Ukiwa umekaa hapo hapo umetulia, basi moja kwa moja nikupeleke hadi Morocco, na leo tupo na mwamba anayefahamika kama Dayo Issoufou. Bana, huu ni moja kati ya miamba hatari sana ukizungumzia mabeki visiki katika soka la huko katika ligi ya Botola Pro nchini Morocco. Hii sio dili lake la kwanza kuhusishwa na klabu ya Simba. Tukumbuka kwa mara ya kwanza msimu uliopita alihusishwa na klabu ya Simba katika dirisha kubwa, na pale dirisha dogo aliweza kuhusishwa na klabu ya Simba, na aliweza kuhusishwa mara tu baada ya ujio wa kocha Benchika ambaye pia ni moja kati ya makocha ambao wana uzoefu katika ligi ya kule ya Morocco, ambapo leo ni vyema kwamba waweze kumsajili huyu Issoufou. Issoufou ni moja kati ya mabeki visiki ambao leo nimekusogezea hapa, na leo nitakujuza mambo mengi kuhusiana na dili lake, ambapo kwa sasa klabu ya Simba wameamua kurejea upya huku wakiwa na nia ya kuweza kulikamilisha dili hilo mapema kabisa, ambapo kwa sasa wanamhitaji, ambapo katika msimu uliopita katika dirisha dogo waliweka nia dhahiri ya kuweza kumhitaji na aliweka pesa ya kutosha, japokuwa kuna mambo ambayo hayakwenda sawa, hivyo basi wakaona ni vyema waweze kusubiria. Na hii imekuja mara tu baada ya mkataba wake ukiwa unaelekea ukingoni katika dirisha hili dogo, ambapo mkataba wake unaelekea kuisha, na mara tu baada ya mkataba wake kuisha, ofa iliyopo kwa sasa ni ya klabu ya Simba ambao wao wanamhitaji waweze kumchukua. Katika klabu ya RS Berkane alijiunga mwaka 2015, ambapo katika msimu huo wa mwaka 2015 alikuwa ametokea katika klabu ya AS Vita, ambapo hapo ni miongoni mwa klabu ambayo pia amewahi kutumika hapo kupitia meneja wake player agent ambaye ni SFR Poti ambaye anamsimamia. Klabu ya Simba ameshakwisha kufanya mazungumzo takriban zaidi ya mara 4 kupitia scout wao wa klabu ya Simba ambaye amekuwa akipeleleza mara kwa mara, amekuwa akiridhisha kwamba ni moja kati ya usajili ambao klabu ya Simba wakiufanya uweze ukawa na moja kati ya matunda makubwa sana. Hii ni kutokana na namna gani? Kwa sababu klabu ya RS Berkane hawataki kumwachia. Kumbuka amejiunga mwaka 2015, lakini hadi hivi sasa bado yuko pale katika klabu hiyo. Hii ni kutokana na kiwango chake ambacho amekuwa akikionyesha mara nyingi, na yote imepelekea klabu ya RS Berkane wasiweze kuwa na nia ya kuweza kumwachia. Kwa sasa, kwa sababu yupo huru, endapo akipata dili nono, yani akipata pesa ambayo ni nzuri, hivyo basi yupo tayari kuweza kuondoka. Ambapo kwa sasa kupitia kama nilivyozungumza hapo awali, kupitia meneja wake ambaye ni SFR Poti ambaye ndiye player agent, yeye wameshakwisha kufanya mazungumzo na mazungumzo yanaendelea kuweza kufika katika mustakabali wa mchezaji mwenyewe, aidha naye pia atajumuishwa mara tu baada ya ufunguzi wa dirisha dogo ambalo zimesalia takriban miezi michache tu kuweza kulifikia dirisha dogo la msimu huu. Kumbuka klabu ya Simba imeshakwisha kuingia katika hatua ya makundi ambapo watacheza na baadhi ya vilabu kwa sasa, ambapo tayari imeshakwisha kujiandaa kuweza kufanya usajili, na kama unavyojua ameshafanya usajili wa ingizo jipya la huyu ambaye ni Elie Mpanzu. Kwa sasa klabu ya Simba inajiandaa kuweza kuachana baadhi ya nyota, ambapo baadhi ya nyota ambao kwa sasa wapo katika mstari mwekundu ni pamoja na huyu Fabrice Ngoma, pia Ayoub Blackhead. Hao ni miongoni mwa wachezaji wa kigeni ambao wapo mbioni kuweza kuondoka, na kwa sasa mazungumzo ya pande zote mbili yameshakwisha kufika tamati, ambapo kinachosubiriwa tu dirisha liweze kufunguliwa, uhamisho wa wachezaji uweze kufanyika. Kwa sasa katika upande wa kuweza kutafuta mchezaji ambaye atakwenda kuwa miongoni mwa nyota ambao watakwenda kuleta ushindani mkubwa sana katika soka letu hili katika upande wa sekta ya mabeki, ambapo kwa sasa ukijaribu kucheki kwa upande wa klabu ya Simba, ujio wa Chamaloni ni moja kati ya wachezaji ambao pia klabu ya Simba iliweka karata yake nzuri, lakini kwa sasa kitu kizuri ni kwamba klabu ya Simba wanajiandaa kuweza kukamilisha usajili wa huyu mwamba, ambapo mwamba anayefahamika kama Dayo Issoufou ni mmoja kati ya wachezaji hatari, huku akiwa ni miongoni mwa raia wa Burkina Faso, ni raia wa Burkina Faso ambaye kwa sasa kwa mujibu wa taarifa kutoka Transfer Market, kwa sasa ana umri wa miaka 33, ambapo ni miongoni mwa wachezaji ambao kujaribu kuwacheki katika kikosi cha RS Berkane wamekuwa hawachuji sana kutokana na kiwango chake. Haimbwi sana, hii ni kutokana na kazi ambayo amekuwa akiifanya mara nyingi. Ukijaribu kucheki katika michezo, kama ni mfuatiliaji hususa wa ligi hiyo ya Botola Pro, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakipendwa sana kuweza kutumiwa na kikosi cha kwanza kabisa amekuwa akiwemo. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo klabu hiyo hiyo inajidhatiti kuweza kuhakikisha hawezi kumwacha. Kumbuka aliweza kuongeza mkataba 2019 mara tu baada ya kuweza kujiunga na klabu hiyo ya RS Berkane 2014, lakini baadaye 2019 aliweza kuongeza mkataba kuwatumikia hawa RS Berkane, lakini kwa sasa 2024 ni tamati ya mkataba wake ambapo utatamatika.
mara tu ya mwaka huu kuweza kuisha, ambapo ni Disemba hapo, ambapo mara tu baada ya mkataba wake kuisha ni wakati ambao tayari dirisha dogo litakuwa limefunguliwa, ambapo kwa sasa klabu ya Simba ndio wa kwanza kabisa kuweza kupeleka ofa mapema kuweza kumhitaji, ambapo tayari kupitia management ya uongozi wa klabu ya Simba wao wanasema tayari wapo vizuri na wapo tayari kuweza kumchukua kutokana na namna ambavyo ni mmoja kati ya nyota ambao walikuwa wanamhitaji kwa muda mrefu wampate. Kwa hivyo kwa sasa itakuwa ni wasaa mzuri wa kuweza kusubiria dirisha dogo tu pale itakapofika, basi mambo yatakuwa vizuri kabisa.